Dozen Selection.
Inakuwaje Bongo Tanzania na yuko fresh, yuko poa kabisa kabisa kwenye Get to Know ya Dozen Selection. Mimi naitwa JP Mchizi Kichizi. Sasa leo Februari 1 kumekuwa na taarifa ambayo imeweza kuwashangaza watu wengi sana kupitia pale Instagram. Ni msanii ambaye wa muda mrefu kwenye game ambaye anaitwa Qchief ameweza kuzua taharuki kubwa sana baada ya kuweza kusambaza story kuhusiana na yeye kutokuwepo kwenye tamasha kubwa ambalo lilikuwa linahitimishwa juzi kati hapo la Wasafi ambayo inaitwa Tumewasha Tour. Au sio bana? Qchief ametoa malalamiko yake kuhusiana na tamasha hilo kwamba wameweza kutumia picha yake na jina lake kwamba hatakuwepo kwenye ile tamasha la Tumewasha Tour, lakini yeye hakuwepo. Lakini ukifuatilia vizuri kabisa zilikuwa zinasema kwamba Qchief ni mmoja wa wasanii ambao watakao perform kwenye hitimisho la Tumewasha Tour kwa hapa Dar es Salaam. Au sio bana? Kwa hiyo kupitia page ya Instagram ya Qchief ameweza kutangaza kwamba ana mpango wa kwenda kuwashtaki Wasafi baada ya kuweza kutumia jina lake kwenye show yao ambayo ilikuwa inafanyika pale Uwanja wa Uhuru siku ya Jumamosi, au sio bana? Kwa hiyo ilikuwa ni mchango mkubwa kinoma sana, na sasa leo kupitia Get to Know na kusogezea story hapo uweze kuelewa vizuri kabisa Qchief sasa hivi tujue nini ambacho atakifanya, na amejaribu kushoot mpaka video ambazo zinasambaa mtandaoni kwamba akiwaelekeza Sallam SK, Diamond Platnumz na viongozi wengine wengi, Helen Kazimoto wa Wasafi, kwamba waweze kufanya huu mchongo mzima kwamba yeye ana mpango wa kuwashtaki, lakini na issue zingine kama zile pale. Issue kubwa ni kwamba jamaa ana malalamiko yake kwamba kwa nini ameweza kutumia jina lake bila makubaliano yoyote kwenye posta zao ambazo kwa kiposti kuhusiana na show yao ya Tumewasha Tour ambayo ilikuwa inahitimishwa Dar es Salaam.
Sallam SK, Diamond Platnumz, umeniletea. You don't have to post. You don't have to post my name and write my name stuff without my consent. And you think you're gonna win it because you have money and position? I'm giving you 5 minutes to discuss what you have done and think if it's sawa au sio sawa. Mambo usiniletee, sifagilii, siogopi na sitaki kujua nani uko nyuma yenu. I want you to talk to me.